Mtazamaji wa Jitambue, tupo tena leo kwa ajili ya kuzungumza na kutafakari yale yaliyo mazuri ya kujenga katika kichwa chako, lakini pia kuimarisha ubongo. Ndio maana tukasema Jitambue. Chakula cha ubongo ni fikra zilizo yakinifu, na ndizo ambazo tunaweza kuzizungumza hapa kwenye Jitambue kila tunapokutana. Dakika 30 ndizo ambazo tutazungumza, na nikiwa na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Naam, tumezungumza dhana nyingi, tumezungumza historia nyingi pia, lakini si vibaya tukaweza kufahamu hili swala likoje katika ngazi zako za utafiti, kwa maana unapokuwa unatafiti dawa fulani, basi lazima katika masuala ya imani pia unakuwa unaingia. Je, maradhi ni mpango wa Mwenyezi Mungu au maradhi ni makosa mawili matatu tunayofanya kibinadamu?
Mimi ni Muislamu,
Naam.
na naamini Mungu kaniumba, kanileta duniani, yote nitayakutana nayo ni kwa uwezo wa Mungu. Mungu akitaka niugue nitaugua, na akitaka nipone nitapona. Lakini lazima tufahamu Mungu katupa uwezo wa kufanya mema na uwezo wa kufanya mabaya. Katika uwezo aliotupa Mungu, kuna watu wanaotumia uwezo huo vizuri na kuna watu wanaotumia uwezo huo vibaya. Kwa maana kuna vitu vinatengenezwa vinaweza vikadhuru, na kuna vitu vinatengeneza vinaweza vikaleta tija badala ya kudhuru. Kwa hiyo kuna maradhi unaona kabisa kuna jambo limetengenezwa linadhuru na kuna jambo limetokea linadhuru. Kwa hiyo ni mitazamo. Lakini mimi kama TR Msigwa naweza kufunga, naweza kusali, naweza kumwomba Mungu anipe hekima au mwanga wa kulitizama tatizo husika na kulipatia jawabu. Kwa naamini ninapopata jawabu ni msaada wa Mungu kwangu. Na mimi huwa nazungumza kuwa Mungu ananipenda sana kwa sababu najaribu kutafuta ufumbuzi wa mambo mengi na ninapata ufumbuzi ule. Nakiri kabisa kama si msaada wangu, ni msaada wa Mungu. Kwa mfano, leo tokea ukimwi uvamie Tanzania tuna zaidi ya miaka 30 na kitu. Tuna maprofesa wengi sana, tuna madaktari wengi, tuna matabibu wengi. Sijaona tabibu au daktari au profesa aliyoweza kuithibitishia nchi kwa vielelezo vya kimagharibi kuwa dawa yake imeweza kumaliza virus 200,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Naamini uwezo huo umetoka kwa Mungu kwangu na mapenzi yake ya Mungu kwangu, ndio maana nimeweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo akitokea kiongozi au mwanasayansi au yoyote yule akisema anaondoa virus labda laki au kadhaa au kadhaa, naamini atakuwa yuko chini kuliko juu yangu. Kwa naamini ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini bado naendelea kufanya fikra kila kukicha, kila nikipata nafasi ya kupumzisha akili, kutafakari kwa kina namna gani mtumia dawa wa virusi vinavyosababisha ukimwi asichukui mwezi awe amepona. Najaribu sasa kutumia vitu viwili nyongeza, tangawizi, ndimu. Kwenye dawa inaweza ikanifikisha siku 29 au siku 18 au wiki mbili. Nimeanza kwa mtindo unaotaka kufanana na huo. Nimeweza kumsaidia mtoto mwenye bakteria, yani mwenye tezi zilizosababishwa na bakteria, yani sababishwa na virus HIV umetoa bakteria ambao tezi zile zinaweza kapelekea hata mtu yule kuwa na kansa. Lakini kwa wiki moja mtoto yule anaonesha amefanikiwa kwa 85%, kwa sababu kile kipimo cha HIV kina alama zile, na alama ambayo yupo yule mtoto ni alama moja inaonesha. Tena bahati nzuri ninalo box hapa la vipimo. Ukitizama katika hili box kuna hii alama ambayo iko hapa inaonesha namna gani ulivyokuwa hafifu huu mstari hafifu, yani unaonekana kwa mbali sana. Ukitizama utaratibu wa box hili la vipimo la HIV inaonesha ni namna gani lile tatizo limekuwa sio kubwa hivyo. Kwa hiyo Namtanguliza Mungu kwa kila kitu, na namuomba Mungu sana yeye ndio awe wa kunihifadhi kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu siku moja nilikuwa naenda Rwanda na gari kipindi kile kuna majambazi wengi, tukapewa escort ya askari upande wa Tanzania. Lakini nikamwambia wewe unanilinda mimi, anayekulinda wewe ni nani? Kwa hiyo lazima ifikie sehemu tuamini tunahitaji kuchukua na tahadhari, lakini Mungu ndo mlinzi wetu wote na Mungu ndo mtegemezi wa kila kitu. Sasa inategemea. Kuna mtu mwingine anaona, nikutana na Mjapani mmoja ananiambia hapana, Mungu kama yupo atendi sawa. Kamuuliza kwa nini? Nikamwambia maisha mnaoishi nyie na tunaishi si Japani, unaona yako sawa? Hii akili yenu na akili yetu mnaona iko sawa? Sisi tunaishi maisha haya, maisha naandika kitabu kwa maisha haya, maana sidhani kama haya ni maisha mnaishi nyie. Sisi tuna maisha mazuri zaidi ya haya. Kwa nini nyie msio na maisha mazuri kama sisi? Huyu Mungu bado mimi simkubali, sio atendi haki. Kwa nini kawapa akili hizi nyie? Sisi wa Japani kwani katupa akili hizi? Nikamwambia hapana, wewe ni uelewa tu. Na mtu mmoja rafiki yangu alikuwa ananiambia, tulikuwa na rafiki yangu mmoja tu Abdul Ghafur, ananiambia ukitaka uone kadara ya Mungu inafanya kazi njoo Afrika. Maana mtu anaweza akaishi kwa mhogo tu. Ameshapiga mhogo na kachumbari, unazimua maji mchana, ngoma inakwenda mpaka usiku. Usiku unapiga wali maharage na utetereki, afya yako madhubuti kweli kweli, na unaenda gym kunyanyua vyuma, lakini chakula unachokula si rafiki na hakileti tija ya maana katika mwili, lakini afya yako ni bora. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikakufanya usimwamini Mungu, lakini ukitaka usitaki Mungu yupo, na Mungu ndio jawabu pekee zuri katika safari ya maisha yetu. Naam.
Na katika hilo pia mwongozo wa utafiti wa dawa, kwa maana ya kwamba tayari tunaamini kwamba maradhi pia ni sehemu tu ya kiimani. Mungu pia ana tija yake hapo. Katika utafiti wa dawa tunahusisha vipi dawa na swala la imani? Mfano mimi natumia 4A9 lakini sioni mafanikio, ili hali natumia nasema najaribu.
Unajua kuna kitu kimoja lazima ufahamu.
Naam.
Kuna kanuni. Kwanza kuna vitu kama vitatu. Kuna maombi, hii ni njia nyingine kabisa.
Ndio.
Kuna elimu, hii ni njia nyingine kabisa. Kuna kanuni. Kwa mfano mimi kama hakuna kamera, mimi siwezi kuonekana. Kamera ina kanuni zake. Sasa hivi naweza nikawa naonekana Facebook. Kuna kanuni zimezingatiwa. Utaratibu tunaweka Mungu, sio ndio Mungu ndio kila kitu juu, lakini kuna taratibu zake. Kwa mfano unataka upate mtoto. Sasa unapataje mtoto huna mke? Sasa na wewe uombe Mungu akupetee mtoto amshushe kutoka kwenye dari, atamshusha katika hatua zipi? Lazima upate mke, na mke msivae suruali wala msilale mzungu wanne, mchukue taratibu zile za kutafuta mtoto. Kwa hiyo dawa, nimejibu vile dawa ina taratibu zake, kuna njia. Hauwezi kusema TR Msigwa akasimama hapa akasema natumia njia ABC kutengeneza dawa. Nitakuwa sidhani kusema yote unayojua si busara zaidi. Kwa hiyo nina njia zangu nazotumia kutengeneza au kubuni dawa, lakini dawa ina nafasi yake na ina taratibu zake. Ukikosea taratibu zake mtu afanikiwe. Ni sawasawa na ndege. Ndege inatakiwa iruke, inatakiwa ina kitu kimoja, viwili, vitatu. Kama vile vitu hukuvitekeleza, ndege haiwezi kuruka, na ikiruka italeta madhara kwa sababu umekeuka kanuni au taratibu. Kwa hiyo katika swala la dawa au katika swala la tafiti au katika swala lolote, kila kitu kina taratibu zake. Lakini wewe unaofanya vile, wewe ni binadamu, umeumbwa, lazima uweke nafasi ya aliyekuumba. Ndio amekuwezesha wewe kufanya yale ambayo unayafanya sasa. Bila yeye wewe usingekuwepo, usingejiumba mwenyewe. Mimi sijamuona mtu ambaye kajitengeneza mwenyewe na akawa yeye. Sasa mimi jamani, sikuwa na shida na Mungu wenu, mimi nimejiumba mwenyewe na sasa hivi nipo. Kitu kama cha namna. Kuna mtu anaweza akatengeneza robot, unajua kabisa hii ni robot, sio mtu. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo unaposema kwa uwezo wa Mungu unajionesha wewe si lolote chochote kwa yule aliyekuumba wewe, lakini hivi vitu vya duniani vina kanuni zake na taratibu zake. Ukizingatia kanuni na taratibu, kila kitu kitakwenda sawa. Au kuzingatia kanuni na taratibu, vitu vitaenda tofauti. Na hapa ndio tunapowashauri viongozi wa dini, wao wana elimu za kiimani, za kimaombi. Ile ni imani, lakini si taaluma. Taaluma inakataa imani kufanya kazi. Kwa sababu kwa mfano, inatakiwa litolewe figo. Huwezi kuomba ili figo lijiumbe tena upya. Imani Elimu inakataa imani hiyo. Elimu inatoa mwongozo ya kulitatua tatizo la figo, kwa sababu ni vitu viwili, ni bahari mbili tofauti. Ukitaka kuzioanisha lazima uwe na njia nzuri ya kutaka kuzikutanisha, lakini elimu ya maombi ni nyingine. Elimu ya maombi imegawanyika katika sehemu mbili ambazo mimi nimezisoma, lakini elimu ni elimu tu, na elimu tafsiri yake kufuata kanuni zake, yani taratibu zake na mipango yake, kitu kitakwenda. Kwa mfano gari ili litembee barabarani lazima liwe na matairi manne. Sasa linaweza uwezi ukatufungua tairi zote afu ukawasha gari litakwenda. Linaweza likaenda, lakini kwa mlio wa ajabu mtu anaweza akasema hili lina matatizo. Kwa mfano anaosema usawa, hii ni lugha inahitaji kidogo. Kwa mfano kofia, haki ya kofia ni kuvaa kichwani. Tutapokuona umesema bwana mimi ni mtu wa usawa bwana, ukachukua kofia ukaweka mguuni afu kiatu ukaweka kichwani, tutakuwa na mashaka na akili yako kama matumizi ya akili yako sio sahihi. Haki inamtaka mwenye haki na usawa unahitaji mwenye usawa. Ni vitu viwili viko tofauti. Kwa hiyo imani ni kitu kingine, elimu ni kitu kingine, na havishabihiani hata kama vinataka kufanana katika ufafanuzi wa matatizo ya mwanadamu. Inaweza vikataka kufanana. Kwa mfano mtu anaweza kuwa anasumbuliwa na kifua, elimu ikashindwa kufanya kazi, lakini akaenda kwa mtu wa maombi akamuombea akapona. Vimetaka kufanana katika kutatua tatizo, lakini njia ni tofauti. Kwa hiyo njia zitaendelea kubaki tofauti, lakini taaluma itabaki taaluma, maombi yatabaki maombi, lakini majibu yanataka kufanana. Lakini huwezi kusema bwana mimi nitaenda pale nitaomba kwa jina la Mungu au kwa jina la Mtume, ndege iruke, ndege haitaruka. Utakuwa unamtafuta Mungu ubaya, unamtafuta mtume ubaya, pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Ndege inahitaji mafuta, ndege inahitaji utaratibu wake. Ukishawasha, awe Muislamu itaruka, awe Mkristo itaruka, awe hana dini itaruka, kwa sababu kaheshimu kanuni ya kufanya ndege ile iweze kuruka. Ndio vile vile kamera, ndio vile vile taa. Huwezi kuwa unaingia ndani unaomba dua taa ziwake wakati hakuna mtu akwenda kuacha switch pale, umeme hutowaka. Utakuwa unamtafuta Mungu ubaya na lawama ambazo hazina kichwa la miguu. Naam.
Mtazamaji, una nafasi ya kuendelea kutuuliza maswali yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook search Twaibu Msigwa, lakini pia ukurasa wa Instagram 4A9 /jawabu/sahihi. Bila na shaka pia kwa upande wa simu nambari 0752819047 unaweza kumpigia simu ama kumtumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kufika ofisini kwake ambapo pia na maktaba ilipo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam kwa undani na uchambuzi wa yale ambayo pia unayasikia hivi sasa. Tunakwenda kupata mapumziko, ni kusihi usitoke hapo ulipo ili tuweze kuja kuzungumza undani kwa haya ambayo yatakuwa yamesalia kwa siku hii ya leo. Karibu, ikiwa ni dakika 15 zile zilizosalia kwenda kuzitamatisha na undani wa haya ambayo tumeyabakiza pia. Tena Msigwa, umeniambia vitu vingi huwa ni pair pair, yani ni viwili kwa viwili, viwili kwa viwili, na mara kadhaa pia tumeshuhudia hata baadhi ya mambo. Tuna pressure mbili, tuna pressure ya kupanda, tuna pressure ya kushuka. 4A9 inafanyaje kazi kwenye sehemu hizi mbili tofauti?
Unikumbushe na mimi kuna daktari mmoja nilimuuliza kwa nini pressure inapanda, kwa nini kuna pressure ya kushuka? Akaniambia hutokea tu. Na mimi ningependa kusema hutokea tu. Mimi ningependa kusema kila kitu kina chanzo chake na kina jawabu lake. 4A9 kuna pressure ya kupanda, ya kushuka, inafanya kazi vizuri zaidi, hata kama sintolijibu swali hili kwa ufanisi kutokana na wakati najifunza kwa nini pressure inapanda, kwa nini pressure inashuka, sikuwa na ile jawabu zuri ambalo liliridhika katika nafsi yangu. Lakini niseme ipo pressure ya kupanda, ipo pressure ya kushuka, na watumia dawa, wanaotumia dawa ya 4A9 kwa zote mbili wananiambia TR Msigwa, tunapata tija ya kutosha katika kutatua tatizo linalotukabili sasa. Kwa hiyo itosheke kuwa mtumia dawa au mgonjwa mwenye pressure ya kupanda na kushuka, kimbilio lake sahihi ni 4A9. Na nilisema niseme tena, tuombe uvumilivu. Raundi ya pili ya vipindi vyetu vitakuwa vinaonesha tofauti, vinaonesha namna gani ufumbuzi unapopatikana katika tatizo la mtu.
Leo nimebahatika kuona mtu aliyevumbua dawa corona akiweka corona dawa zile mbele yake na picha yake kuonesha namna gani anaweza akaielezea corona na kuitangaza dawa ile kwa watu wafahamike. Kwa hiyo sisi tunakuja kuonesha 4A9 inavyojibu maswali kwa vitendo kutokana na kesi husika zinazoikabili tatizo husika. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia uchambuzi usio wa kina zaidi katika majawabu ya maradhi haya ili tuwape nafasi wagonjwa na tuipe nafasi 4A9 kujibu na kutoa ufafanuzi wa uhalisia kutokana na ushuhuda zitakazoruka kutokana na watu baada ya kutumia dawa 4A9.
Naam. Lakini pia tukisalia kwenye swala zima la presha ya kushuka na presha hii ya kupanda. Watu walio wengi ukisikia presha imeshuka atakwambia nitakunywa kahawa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mwenye presha kupanda pia naye ana njia yake ambazo yeye anaona kama akizitumia inakuwa ni sahihi pale ili afya yake iweze kuwa imara zaidi. Ninaanza kutumia 4A9. Nimeanza kuona matokeo chanya ya pressure. Mimi pressure ilikuwa inashuka. Nimeanza kutumia lakini naona kuna wakati nakuwa niko kawaida tu, tatizo la pressure kushuka linakuwa linaondoka. Je, kuendelea kutumia zaidi pressure, I mean 4A9 haiwezi ikasababisha pressure ikavuka kile kiwango ambacho kinatakiwa kuwa?
Swali zuri, swali zuri, lakini sina jibu lake kwa sababu rekodi yake kichwani imepotea juu ya swala hilo. Lakini nachoweza kukiona watu wengi waliopata matatizo ya pressure ya kushuka ya kupanda, mpaka leo tukikutana nao wanafanya yale ambayo walikuwa hawawezi kuyafanya. Nitakuwa makini katika upande huo ili kuwa na rekodi sahihi juu ya jibu hilo ya swali hilo ambalo umeniuliza. Kwa sasa jibu lake zuri hasa sina. Nachoweza kusema kama nilivyosema kipindi kilichopita, 4A9 imekuwa ni jawabu sahihi katika dawa nyingi, katika maradhi mengi kutokana na utumiaji wake na kazi yake inavyofanya kwa ufasaha zaidi katika maradhi ya binadamu. Naam.
Pia tunaona kwenye mitandao ya kijamii tukiwa ni sehemu ya wajumbe, lakini pia washiriki na kuzungumza na jamii kupitia hapa na pale kuhusu masuala ya maswali ambayo tunaulizwa kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia mitandao ya kijamii, ni asilimia ngapi ya maisha ya Watanzania umeweza kuyaweka sawa na kupata pongezi kupitia mitandao ya kijamii?
Katika upande upi? Maana kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya michezo, kuna mambo ya vitu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusu katika jamii. Lakini kitu kinachonipa faraja ni kupongezwa kutokana na kueleza kwa kina HIV ni nini, lakini kuonesha mabadiliko ya vipimo, lakini kuonesha ufafanuzi, uchambuzi, lakini hasa kubwa zaidi kuonesha ushuhuda. Unajua tokea tuanze kuonesha ushuhuda kwenye mtandao wa Facebook, tumepata mabadiliko mengi na maswali mengi sana ambayo naulizwa, na inaonesha kabisa kuwa nimekuja kuondoa kiu iliyokuwepo kwa muda mrefu. Unajua wengi kwenye mitandao ya kijamii hataeleza tatizo la sababu ya tatizo na ufumbuzi wake. Sisi hatuelezi sababu ya tatizo na ufumbuzi wake, tunaonesha mtu aliyekuwa anasumbuliwa au alisikia na aliyofaidika na baada ya kutumia dawa 4A9. Kwa hiyo tumekuwa tuna mtazamo tofauti na mkubwa zaidi ya wenzetu wengi ambao wanauza dawa zinataka kufanana na zetu katika njia za mitandao. Kwa hiyo kwenye mitandao tumejaribu kurekebisha mfumo. Hata wale wanaotizama unaona kabisa nani anatizamwa kwa kiwango kipi na tija inakuja kwa kiwango gani kwa wahusika.
TR Msigwa, upo ndani ya sera ya serikali na tayari imethibitisha kwamba 4A9 ni dawa ni halali kwa matumizi ya mwanadamu na kwa maradhi ambayo yanamsumbua kulingana na vile ambavyo tumekuwa tukijinasibu kwenye ile. Hakuna chama cha matabibu wa dawa za asili, na kama kipyo, je, kina mchango gani katika kuhakikisha kwamba dawa za asili zinaanza kutumika katika taasisi mbalimbali za serikali?
Vyama vipo na bahati nzuri rafiki yangu Maneno Tamba alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha waganga Dar es Salaam, lakini mshauri wake mkubwa Tamba ilikuwa ni mimi. Na Kazi kubwa, ushauri mwingi nilikuwa nikimpa Tamba. Hata ilipokuja corona nilimwambia, nyie kama wenyeviti wa vyama, chama chenu kina utaratibu gani kutafuta suluhisho, kutafuta ufumbuzi. Na mimi nilikuwa ni mtu mmoja wa kupinga sana vyama, kwa sababu vyama vya waganga vimekuwa vingi na hii ni taaluma, sio siasa. Kwa hiyo nikawa kuna miongozo fulani nilikuwa natoa, lakini bado kuna ukakasi au kuna kigugumizi kutokana na wale waliokuwa mbele wanaongoza taasisi hizo. Kwa mfano Baraza la Tiba Asili kuna wanaoliongoza. Wanaoliongoza wanafanya kadri wanavyoweza, lakini bado kunakuwa hakuna ushirikiano wa kutosha na wale waliokuwa mbele yao. Ushirikiano sio rafiki sana, na huu ndio ukweli. Ushirikiano sio rafiki sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kushawishi. Na mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza. Na bahati nzuri niliuliza viongozi wa tiba asili wakasema mtu aliyotuletea ushahidi kama wewe ni wewe peke yako. Watu wote waliosajili dawa takriban 23, hajapatikana mtu aliyopeleka ushuhuda wa dawa yake inavyofanya kazi tofauti na kukamilisha usajili wa dawa. Ni TR Msigwa peke yake. Kwa hiyo anaojenga hoja ni TR Msigwa peke yake. Nilikuwa nafikiria nikimaliza ziara yangu nitengeneze timu ya watu waliosajili dawa kutengeneza hoja ili kuongeza nguvu namna gani dawa serikali itanunua ili kuleta mapinduzi katika mfumo husika. Kwa hiyo kama Mungu atanijalia nitamaliza ziara yangu kwa amani na salama, tutafikiria sasa kutengeneza hoja ili kupanua soko. Na lazima tutarajie kupingwa kwa sababu dawa zinazotumika hospitali zinatoka kwenye makampuni makubwa, na mimi nimedhamiria, nimeshaandika nini katiba ya kampuni. Kwa hiyo nafikiria muda si mrefu tutaanzisha kampuni ili hizi kampuni zinaofanya kazi katika masuala ya dawa zitengeneze umoja wake, ziweze kutumia hoja kuliko ubishi au kadhalika, ili kuishawishi zaidi serikali iweze kununua dawa na iweze kushawishi hata nchi za jirani iweze kununua dawa. Acha jitihada za mmoja mmoja kama jitihada za TR Msigwa peke yake, lakini jitihada za timu ambayo inaweza ikatengeneza mipango madhubuti na kuiwakilisha kwenye wizara au kwa rais, ili kuona umuhimu sasa serikali kama inaagiza dawa 10 kutoka kwenye makampuni ya nje, basi iagize dawa 5 kutoka kwenye makampuni ya ndani ambayo inatengeneza dawa za miti. Hilo ni fikira yangu na imani Mungu akipenda tunaweza tukaifanyia kazi, kuandikia barua wale waliosajili dawa, kuleta wazo la kutengeneza umoja na kutengeneza hoja madhubuti ya serikali kuweza kununua dawa zinazotengenezwa na wadau kutoka ndani ya taifa letu.
Ni kushukuru sana Msigwa katika hayo, na tunamuona Msigwa yupi pale ambapo sasa serikali ikasema tutaanza kutumia dawa ya 4A9 katika matibabu ya HIV. Dawa imekubalika, tayari imeshaanza kutumika. Tunamuona Msigwa namna gani katika masuala mazima ya kiutendaji na
Msigwa tutakayemuona ni Msigwa yule ambaye ataonesha umuhimu wa dawa za ndani, kwa maana ya kupanua wigo wa uzalishaji, kwa maana ya kutafutia soko wale waliokuwa hawana uwezo wa kutengeneza sehemu ya uzalishaji. Tutaona Msigwa mwenye kuweza kuleta mapinduzi ya Waafrika, badala ya kuagiza dawa ndani waagize dawa ndani, kutokana mfumo wa kiwanda cha ndani kiendane na sifa ya kiwanja cha nje ambacho wao wakienda wanapata nafasi yote ile wanaoipata nje waipate ndani. Tunakwenda kumuona Msigwa ana dhamira ya kubadilisha utaratibu wa watu kutumia dawa muda mrefu na watumie dawa kwa muda mfupi, na ile pesa yao iende kufanya kazi nyingine kuliko kufanya kazi ya madawa siku hadi siku. Yaani mtu asiwe mtumwa wa dawa, kila mwaka yeye ananunua dawa, kila mwaka anawekeza bajeti yake ya afya. Hapana. Msigwa anayekwenda kuonekana ni yule anayekwenda kubadilisha mtazamo mpana wa mazingira yetu na maisha yetu katika swala la afya. Nafikiri niishie hapo katika ufafanuzi niliotoa. Tunaonaje Msigwa baada ya mafanikio haya?
naam.
TR Msigwa, tunashukuru na kumekuwa na pongezi nyingi, kumekuwa na ushauri pia umekuwa ukitoka, wapo ambao pia walikuwa wanabeza, kila mtu ana muono wake katika dawa jinsi inavyofanya kazi katika mwili wake pia. Tuna haja sasa ya kutanua wigo, na tayari ushasema tayari una mipango endelevu ya kutanua wigo kwa namna yote ile, ili kila kitu kikae sawa. Vipi swala la kutoa elimu kwa ujumla, mbali na kuacha kwamba nitamrithisha kijana wangu, lakini endapo watu wakaja na fedha wakasema sisi tunataka huyu miongoni uingie katika masuala ya utafiti kwa upande wetu, tufungue shule kwa ajili ya kufunza zaidi swala hili la HIV.
Kwanza hautotoa yote, hautosema yote unayajua. Mwalimu atabaki kwa mwalimu, mwanafunzi atabaki kwa mwanafunzi. Kwa ndoto yetu na dhamira yetu, lazima tuwe na sehemu ya kufundisha. Wakufunzi watakwenda kufundisha sehemu hizo za watu. Hautokuwa kila siku unaenda Mbeya, hautokuwa kila siku unaenda Mtwara, hautokuwa kila siku unaenda Kigoma, hautokuwa kila siku unaenda Namibia au nchi zingine. Kuna wakati utakwenda, kuna wakati utabaki, kuna watu wa kusindikiza, kuna watu wa kwenda kusaidia kazi, kuna vipaji tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikasaidia. Kitu cha msingi TR Msigwa kusimamia mwongozo wa ufundishaji, kusimamia maelekezo yatakayotolewa na timu ya TR Msigwa. Nafikiri hilo ndio jambo pekee na jambo zuri katika tasnia hii ya tiba. Lakini huwezi kujigawa wewe ukawa Dar es Salaam, ukawa Kigoma, ukawa wapi, utachoka. Na kazi hizi zinahitaji utulivu wa akili, wa mwili na kadhalika, kwa sababu unapokea kesi nyingi nyingi kutoka kwa watu, na kila mtu ana kesi yake, kila mtu ana upeo wake, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hivyo vitu vyote lazima uwe na uwezo wa kuvisikiliza kwa kina na utulivu na kuweza kuvitolea ufafanuzi bila jazba. Kuna mtu anaweza akakuandikia tu tapeli, kuna mtu anaweza akakuandikia tu bwana huna unalojua. Lazima yani mtu asikuchokonoe, kwa sababu mimi mtaalamu wa mapigano, unatizama wapi umpandishe mtu hasira, yani umguse wapi ili ahamaki apoteze busara. Kwa unajua kabisa huyu ananiuliza hivi kwa sababu fulani. Unajaribu kwenda katika kiwango cha wao kuto. Kuna mtu mmoja aliandika Msigwa anatapeli Zanzibar, tukamjibu vizuri tu, tunakushukuru kwa kusema hivyo, lakini hebu tueleze ni Mzanzibari gani huyo ametapeliwa na ni utapeli upi huo. Akajikuta mwenyewe ile pressure yake ikawa imeshuka na anashindwa kurudisha mashambulizi. Kwa hiyo mtu akisema kwa lugha hii, wewe unajaribu kumjibu kwa lugha hii ili hatimaye wote tuende kwenye ngoma draw, kwa maana tuende wote sawa, tuweze kufikia kwa lugha. Maana si lengo letu si marumbano. Na sisi tunamtafuta mtu yoyote yule. Niko live nafikiri Facebook. Mtu yoyote kama tulimtibu kupona ajitokeze. Unajua sisi tunaamini tunamaliza virus kwenye damu, tunamaliza, tunaongeza kinga, tunatatua matatizo ambayo tumeyaonesha, tumepeleka paka kwenye waziri wetu wa afya, tumempelekea paka mkuu wa nchi. Tunaamini tunachofanya ni sahihi. Tunahitaji mtu wa kutukosoa. Maana mtu anapokosoa anakupenda, anataka urekebike, utoke katika hatua mbovu uende katika hatua nzuri. Kwa ukisema Msigwa amekosea sehemu fulani, mimi nakushukuru badala ya kukujibu vibaya, kwa sababu dhamira yako ni kutaka mimi niwe mtu mzuri. Sasa kwa nini nikushambulie na unataka mimi niwe mtu mzuri? Kwa hiyo tunakwenda taratibu ili kuona tunawezaje kufikia katika lengo ambalo sisi tunalihitaji. Na ukiona unapigwa mawe ujue una kitu kizuri, na kama huna kitu kizuri mtu anakupiga mawe wa nini? Lakini ukiona mtu anakushambulia, ja, huyu kaona neema yangu. Kwa hiyo ni kumwombea dua aendelee kufanya hivyo anavyotaka yeye, lakini sisi tutaendelea kumfahamisha tulivyo, tunachokifanya, ubora wake na faida yake na watu wanavyonufaika. Leo kuna mtu anasema Msigwa ni exida au Uingereza. Nafikiri kwetu ni hatua nzuri. Kama mtu kakaa Uingereza na Uingereza jinsi ilivyoendelea, bado anawaza dawa iko Tanzania tena 4A9, ni hatua kubwa sana ambayo mimi namshukuru Mungu tumepiga. Kwa hiyo ni tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu tunamtanguliza Mungu mbele na tunamuogopa Mungu. Lakini kuna mapungufu madogo madogo ya kibinadamu, wewe ukituambia sisi inasaidia. Kwa mfano, mtu unapokwenda kununua pharmacy dawa, kwa mfano naumwa malaria, nimeenda kununua nimepona, nimehangaika hangaika nimepata tena malaria. Siwezi kwenda kumwambia yule mtu, bwana, mimi nilinunua kwako malaria imerudi tena, nipe dawa bure. Kitu cha namna hiyo hakipo.
Hospitali, mimi nimeuguza mke wangu mmoja hospitali. Mara ya kwanza tumelipa, alivyorudi tena hospitali nimelipa tena hela nyingi sana. Hauwezi kufika usema ulinitibu mara ya kwanza, naomba unitibu kwa gharama ile ile. Huu unakuwa ni utoto. Na kwa nini unayafanya haya hospitali? Kwa nini huku uyafanye? Leo ukienda hospitali huwezi kwamba jamani nipunguzieni. Unakuta chaji, unaenda kulipa benki, risiti inaingia kwenye mfumo, unakwenda. Lakini ukija kwetu unamtanguliza Mungu, unamtanguliza Yesu, Mtume. Yaani kwangu ndo unaweka hawa watu mbele kuliko upande wa serikali. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo tunaziendea kuzitafutia majawabu na mambo yanakwenda vizuri.
Na mtazamaji wa Jitambue, leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la maradhi. Je, yanatokana na ni mpango wa Mwenyezi Mungu ama ni mistakes za kibinadamu ambazo tunazifanya inafikia hatua inakuwa hiko ambacho inafikia? Lakini sio vibaya tumeweza kupata uchambuzi yakinifu kutoka kwa TR Msigwa ambaye ni mgunduzi na mbobezi wa maradhi sugu, fahamu hivyo. Lakini pia swala zima la kinga ya mwili kutumia dawa yake ya 4A9. Unaweza kumuwasiliana naye kwa nambari ya simu 0752819047 ama kufika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama. Bila shaka wewe ambao unatumia mitandao ya kijamii una nafasi pia ya kuuliza swali lako kupitia upande wa Facebook Twahibu Msigwa, Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Bila shaka utatuzi utakwenda kufanyika kama vile ambavyo itakupendeza. Mimi naitwa Shabani Kanuti, TR Msigwa nitakuwa naye kwenye mfululizo wa vipindi vya Jitambue. Nikusihi tu tukutane tena wakati mwingine.